Mtazamaji wa Mawengi TV, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo, na leo tuko Mbezi Machimbo. Tunajua Young Africans tayari wameshazindua jezi yao ya 2024 2025, na pia leo wana mchezo wa Toyota Cup dhidi ya Kaizer Chiefs, na sisi tuko hapa kujuza kile ambacho kinaendelea sasa hivi mtaani. Niko na wazee wa Aogopi na Ubaya Ubwela hapa, tutapiga nao stori mbili tatu kuelekea mechi hiyo ya Toyota Cup. Mambo vipi?
Mambo safi bwana.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Ubaya Ubwela au hauogopi?
Ah, udugu mara.
Udugu mala.
Ah, udugu mara.
Jezi umeziona?
Nimeziona.
Kali.
Za Simba, za Yanga.
Za Yanga.
Simaziona jinsi zilivyo hizo. Zinang'aa.
Watu wanasema mazulia haya.
Mazulia? Ah, mazulia ya Kiswahili hayo sio mazulia hayo. Hizo jezi bwana. Hiyo ni jezi.
Jezi kali.
Jezi kali kabisa.
Watu kuna tano hapa, hii huu mkono huu.
Hiyo ni ishara ya mambo mengi ukiangalia. Tushapiga tano. Hiyo yani ni mambo mengi tu inaonyesha. Tutachukua miaka 5 vile vile sio mbaya.
Leo mna mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs, na sasa hivi Kaizer Chiefs inanolewa na mwalimu Nasreddine Nabi, mchezo wa Toyota Cup. Huu mchezo wewe kama wewe kwa tathmini yako fupi kuelekea mchezo huu wa Toyota Cup, maana yake mmeshacheza game tatu. Mmecheza game na Mpumalanga Cup, mmeshinda game moja na mmefungwa game moja.
Sawa, ni mechi ambayo kusema kweli itakuwa mechi nzuri na mechi ngumu kwa sababu Nabi anajua Yanga na Yanga unafahamu nani Kaizer Chiefs. Kwa hiyo tutacheza vizuri lakini mambo yatakuwa mazuri tu, haina shida.
Musonda karejea kwenye kosi, Pacome Zouzoua karejea kwenye kosi, maana yake alikuwa nyumbani kwao anafuatilia masuala ya passport. Hii itaongeza nini kwenye kosi?
Yanga ni ile ile. Yanga ni ile ile, nguvu ni ile ile. Kikubwa tu kwamba Nabi anajua sana Yanga. Kwa Yanga wanajua sana Kaizer Chiefs. Kwa hiyo ni kujipanga tu, haina shida katika hilo.
Nani leo atakuwa mwiba mchungu kwa Kaizer Chiefs? Umemwona Clatous Chota Chama, umemwona Prince Mpumelelo Dube, Juma Baleke, yule anaitwa Juma Baleke.
Mimi bwana siwezi kusema nani atakuwa mkali kwa sababu Yanga wote ni wakali. Yanga wote wakali. Yaani hakuna kusema huyu mbaya, yani Yanga wote ni wakali. Sema sasa mfumo wa kocha atapanga vipi ili kumkabili Nabi basi ndio kikubwa hicho.
Kwa leo Gamondi akianza na wazao wote fresh.
Itakuwa ngumu, itakuwa ngumu, lazima achanganye. Wazawa peke yake itakuwa ngumu.
Ila game ya Mpumalanga Cup alianza na wazao wote kipindi cha kwanza, wakina Nkani ndani.
Ndio, sawa, ndio maana timu naona kidogo ilikuwa kidogo inaelemewa. Lazima kidogo achanganye na wa nje.
Alikuwa kina senior player. Tuna shift pass, Ubaya Ubwela wapi? Ubaya Ubwela. Ubaya Ubwela.
Udugu mara.
Naam, niko na rais wa Young Africans kutoka gerezani Kariakoo, kasha kula uzi wake wa Young Africans msimu unaokuja 2024 2025. Rais Movi.
Safi, habari za saizi bwana.
Kwema kabisa.
Bwana, mimi namshukuru Mungu, nimefurahi. Ni siku ya pekee kabisa, siku yenye faraja, ni siku ambayo ilompendeza Mwenyezi Mungu, ni siku ambayo takatifu kwa Tanzania mzima. Naamini leo kila mwananchi lazima afurahi na lazima apate shangwe kuliko shangwe nyingine.
Watu wanasema eti ni mazulia bana.
Ujue siku zote wanasemaga mchawi atabaki kuwa mchawi tu. Sawa eh? Kwa hiyo wao, sisi hatuwezi kuongea maneno mengi. Sisi hatuwezi kufananisha kati ya jezi na vijola. Sawa. Vya kwao vijola nadhani mwenyewe umeviona, havina hata makola mpembeni. Sawa eh? Azibani yani. Sasa mtu ukishamwekea nguo kama ile ni sawa kama mtu anaumwa tumbo la kuharisha ujue. Sawa, ambaye muda wote apate kujistiri. Kwa hiyo da Yanga Afrika na mimi najiamini na Vya kwao ni vijola, ndio maana havijawekwa mipira pembeni.
Kwa vile vyao ni vijola.
Wewe mwenzangu umeziona. Sawa, hii jezi kwanza tumewekea katika mifumo mingi. Nadhani tumeonesha 5-1, sawa. Pili tuna nyota tatu. Maana yake nyota tatu ni miaka 30 ya ubingwa wa Yanga Afrika kumfunga Simba Sports Club. Naamini wao wanafahamu na wanaelewa na wanatambua hilo jambo. Kama kuna mwana Simba yote ambaye atapinga hicho kitu aseme, je, hajafungwa miaka 30?
Kuna mzee wa Ubaya Ubwela yuko pembeni pale, mzee wa Ubaya Ubwela yuko pembeni hapa ananungunika. Na tuendelee.
Anaogopa. Ana cha kuongea. Yaani siku zote uje. Kwanza hebu angalia kwanza mifumo mifupi nikija nikuelezee. Unaona? Hebu angalia jinsi gani Yanga ilivyopokea shangwe ya kununua jezi. Alafu hebu angalia hawa wenzetu madunduka, watu wasiojitambua jinsi gani walivyopokea manunuzi ya kununua jezi. Nadhani umeona jezi ya Yanga Afrika inauzwa shilingi ngapi, jezi ya Simba inauzwa shilingi ngapi. Kwa hiyo ni renki mbili tofauti.
Leo mna mchezo mgumu dhidi ya Kaizer Chiefs ambayo sasa hivi inanolewa na Nasreddine Nabi ambaye aliokuwa kocha wenu, aliwapa mafanikio makubwa sana msimu ulioisha mpaka aliwafikisha kwenye hatua ya fainali shirikisho. Leo mchezo utakuwa wa namna gani kwa upande wenu?
Kaizer Chiefs sisi naomba kwa leo, siku ya leo watusamee kutokana na wasemaga, japokuwa pale kuna mwalimu wetu Ametufundisha, ametugea mazuri na anatujua jinsi gani tulivyo, na sisi hatujawahi kumfanyia ubaya, ila muda umefikia naye akaamua kuondoka, ila kwa leo tusamee tu. Jasemaga mwalimu siku zote mbele ya mwanafunzi, mwanafunzi anakuwa yuko juu kuliko mwalimu. Kwa hiyo sisi wanafunzi tumesoma kwa kupitia elimu yake, lazima tuitumie elimu yake aliyotuachia, na sasa hivi tunaiendeleza zaidi. Kwa hiyo Nabi bwana tunamheshimu kusema kweli, lakini lazima tumnyuke gongo tatu.
Performance ya Clatous Chota Chama kwenye michezo kadhaa hii unaionaje? Ni ile ile ambayo alikuwa nayo kutoka kwa Ubaya Ubwela?
Yaani Chama kama Chama, mimi sijawahi kumpinga Chama. Chama ni mchezaji mzuri na mchezaji ambaye anafahamu soka na anajua miundombinu ya kimchezo, si ndio? Sisi Chama kwa siku ya leo naamini kuna makubwa atakuja kuyafanya kutokana kuna wale watu ambao walikuwa wamekosekana, sawa, kina Aucho, kina Kakome, sawa eh? Kija ukimkuta nani huyu Musonda, nadhani leo wote walikuwepo, leo nini? Hawapo, leo wapo. Sawa. Kwa hiyo kuna kazi ngumu, ndio maana nikasema hivi, sawa, Kaizer Chiefs lazima leo tumfunge goli tatu.
Kwa hiyo leo mkoko full mkoko leo.
Yaani leo nasema kama ni package ya korosho ni full package. Yaani leo imejaa, yani iko full bila kuyumba yumba. Ndio maana kwamba leo ni siku ya faraja, ni siku ya upendo, ni siku ya amani. Yaani leo hakuna mwana Yanga yote anaokosa kufurahia. Ndio maana sisi tumenunua ziko nyingi hizi brother. Ungeniambia hapa mimi nikae nianze kubadilisha badilisha, ningebadilisha, ningevaa kijani, sawa, ningevaa nyeusi. Yaani yote unataka mimi ninayo yani.
Tuna shift side tunaenda kwa mzee mwingine. Mambo vipi?
Safi bwana.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Ubaya Ubwela au uogopi?
Mimi siogopi.
Hauogopi.
Udugu mara.
Udugu Mala. Mbona sijaona hapo Udugu Mala zulia?
Unasema?
Zulia mbona sijaliona, watu wanasema kuna zulia sasa.
Zulia hapa kwetu hakuna. Kuna jezi. Kuna
Jezi umeionaje tofauti jezi ya msimu ulioisha 2023 2024 na 2024 2025? Jezi imefanywa maboresho kiasi gani?
Jezi za mwaka huu ni nzuri. Ni nzuri na ina maana kwa sababu kila jezi ile tolewa ina maana yake. Sawa? Kwa sababu hii ya njano hii kama inavyoonekana kuna mtu kapigwa goli 5, sawa? Kuna hii ya kijani na ina michizi michilizi na ina nani yake.
Hiyo ndio imezua gumzo sana, watu wanasema zulia.
Hilo ukiona yale nani ina maana ina maana kila rangi ile ina maana yake. Sawa? Kuna kijani, kuna rangi kama ya bahari, kuna nani, yani kama kuonekana ni kuna nakshi fulani, ina maana kwamba ile kuna blue bahari ina maana bahari, umeona kuna kijani ina maana majani, kuna gold ina maana kwamba madini, umeona?
Nakshi fulani wameziweka.
Ni hatari.
Hatari.
Sasa
Kurejea kwa Pacome Zouzoua leo anaenda kuongeza nini kwenye kikosi chenu dhidi ya mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs kwenye Toyota Cup?
anaongeza, kuna kitu anakiongeza kwa sababu wao watakutana mafundi, watatuletea ladha ya mpira.
Sasa hivi una enjoy?
Kabisa. Kabisa tuna enjoy.
Mchezaji gani ambao anafanya una enjoy sana sasa hivi Young Africans? Yaani anakufanya mimi na enjoy.
Kwa Yanga ilikuwa pale, yoyote atakayekuja pale mimi na enjoy.
Mpaka Nkane.
Mpaka Mkane, kwa sababu ni mchezaji wetu, ni mzuri. Si umeona ile mechi? Ile mechi ilichezwa wazao, si umemwona Mkane?
Umeona Nkane?
Umeona alichokifanya?
Umeona Mkude baba.
Umemwona Mkude? Kila mchezaji atakayeingia pale Yanga ni mzuri, ndio maana wamesajiliwa pale Yanga.
Tuna shift side, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Kwema. Ubaya Ubwela huogopi?
Ah, siogopi udugu.
Udugu mwingi. Jezi umeionaje? Maanake sijakuona hapo na zulia.
Ah, jezi mpaka tunaenda kuvaa muda wa matukio. Unajua sisi tunaficha na ni silaha zetu. Sije wakaiga.
Kuna ile jezi umegundua kuna kitu gani ambacho kimeongezwa?
Cha kwanza kwanza 5. Ile tarehe 5 magoli 5-1. Cha pili rangi hizi, yani namaanisha Yanga ni Watanzania wote. Asiyetaka Yanga hapa Tanzania huyo sie. Maana hata ukiangalia kwenye bendera ya taifa ile rangi nyekundu.